Ilasit hoi! Hapa ndio Ilasit, Kajiado South, Loitoktok. Riggy G mwenyewe amefika hapa. Na mimi asanteni, asanteni kwa makaribisho. Tumefurahi sana vile mmenikaribisha mimi na wale viongozi ambaye nimetembea na hawa. Tulifika hapa siku ya Ijumaa katika ziara ya siku 3 ya kusikiza ground, ndio tujue vile ground inasema. Tumekuwa hapa kanisani ya PCEA na mhubiri ametuombea na ametuambia tusiogope na tusirudi nyuma. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa, mnajua chama chetu. Chama chetu ni gani? Chama chetu ni gani? Kazi ya DCP ni kusikiza nini? Kwa hivyo kila mtu afanye kazi yake. Kila mtu yake. Wale ya Riggy G afanye kazi yake, asikize ground. Si ndio? Tusikize ground. Si ni mzuri nisikize ground? Ndio nijue tukiendelea kama tuko pamoja. Wacha niulize, ngoja hiyo vuvuzela kidogo na filimbi tafadhali. Watu ya Ilasit, watu ya Kajiado South, hapa Ilasit munasemaje? Ati munasemaje? Ilasit munasemaje? Ilasit munasemaje? Hapa ni one term kabisa, kweli, haki. Hapa ni one term. Wacha nione sauti ya one term. Haya, harambee! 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 Wewe Ruto, wewe, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Bas, iko sawa sawa. Wewe vuvuzela, ngoja kidogo. Mimi nauliza watu ya Ilasit, nani aliua vijana wetu wa Gen Z? Nani aliua vijana wetu wa Gen Z? Nani Linda Mama tulipewa na Uhuru Kenyatta? Nani ameharibu mambo ya biashara? Nani ameleta wizi Kenya? Nani amepora mali ya umma? Nani amenyima watu ya Kajiado South maendeleo? Nani amekataa kujenga barabara ya kutoka Ilasit kwenda Taveta? Ende. Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, aende? Mimi watu wangu nimetembea sana. Ngoja vuvuzela. Ngoja vuvuzela kidogo tuelewane na watu ya Ilasit. Mimi nimetembea Kenya. Nimeenda Kakamega, wanasema ni one term. Nimeenda na hapa Kajiado South mnasemaje? Hapa Kajiado South mnasemaje? Nasema watu wangu wa Ilasit, nilikuwa hapa nikaleta Kasongo, nikauliza nyinyi kwa heshima tumpatie nafasi. Alitunyang'anya, alitudanganya na Biblia Kwa sababu sisi ni Wakristo tukamwamini. Kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya nini? Sisi bila kujua tukalete fisi pamoja na kondoo zetu. Hiyo fisi ikaanza kuchukua kondoo, ikaanza na ile kondoo kubwa inaitwa Riggy G, ikakula, si ndio? Imeendelea kukula makondoo yote. Sasa tunasema lazima tufukuze fisi kwa boma, si ndio? Fisi afukuzwe asifukuzwe? Fisi atolewe kwa boma asitolewe? Mimi huyu Kasongo alinidanganya, sikuwa namjua. Mimi nilikuwa nafikiria ni mtu mzuri, nilikuwa nafikiria ni Mkristo, atutudanganya, atatuweka pesa kwa mfuko. Ile kidogo tulikuwa naye akakuja akatoa, akasema atasaidia vijana ya bodaboda. Kuna kijana ya bodaboda amesaidika? Akasema atasaidia mama mboga. Kuna mtu amesaidika? Ni muongo si muongo? Hapa Ilasit tukatengeneza barabara kutoka Ilasit kwenda Taveta. Yeye akajenga Taveta kwa shamba lake, akawasha pande ya Ilasit, ndiyo watu waendelee kuumia. Huyu Kasongo ni mtu ya kujipenda. Shamba yake ameweka rami. Hapa watu wetu wa Maa wanaumia. Tunakuambia Kasongo, kabla huja kuja hapa kusema unataka kura ya Wamasai na watu ya Ilasit, kwanza umalize barabara ifike hapa Ilasit kabla hujaongea na sisi, si ndio? Mimi nimetembea jana huko ndani karibu kilomita 20, nimeaibika, hakuna kikingi hata moja ya stima. Mambo ya damu, nilikuwa nimeweka pesa hapa ya kusaidia wakulima milioni 175. Alipofukuza mimi kwa ofisi amesimamisha hiyo. Mimi nakuuliza William Ruto, hata kama uko na shida na Riggy G, wacha hii damu ya watu ya Loitoktok imalizike, isaidie wakulima wafanye mambo yao, si ndio? Si ndio? Harambee! Ilasit hoi! Mimi naomba watu wangu, tulipata shida kwa sababu ya kwenda harusi na gari ya Kasongo. Tulienda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mtu akatuambia tushuke. Tukahangaika, tukapata matatizo. Wazee wameniketisha chini, mabishop wameniketisha chini, wameniambia Riggy G, amuka, tengeneza ngali letu, tengeneza chama yetu, tengeneza mambo yetu, uunde chama yetu ya kutafuta serikali na ya kukinga mambo yetu huko mbele. Ndio tuko na chama yetu ya DC. Wacha nione wafuasi wa DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Harambee! Harambee! Jana, ngoja kidogo bora bora. Watu ya Fuvuzela ngoja kidogo. Jana Kasongo amewachilia ile watu yake kutukana Rais Uhuru Kenyatta. Ati Rais Uhuru Kenyatta amefanya makosa, ati kusema Kenya haiendelei vizuri, tukuwe na mabadiliko. Sisi nataka tukuambie Kasongo, wacha kutuma vijana kutukana Rais Uhuru Kenyatta. Kama wewe ni mwanaume kamili, tukana Rais Uhuru Kenyatta wewe mwenyewe, alafu tutaona wewe. Mimi natangaza, hakuna mtu atakubaliwa kukosea heshima Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta alikuachia nchi ambayo imesimama. Alikuachia nchi ambaye NHIF ilikuwa inafanya kazi. Umeharibu, umeleta mnyama anaitwa SHA ambaye haifanyi kazi. Uhuru Kenyatta aliwacha nchi, watoto wa university wanasoma. Tunaongea leo watoto wa university wako nyumbani. Uhuru Kenyatta alikuachia nchi iko na usalama. Wewe umetengeneza goons ndio wanatawala katika Jamhuri ya Kenya. Tunakwambia Kasongo na watu yako, heshimu Rais Uhuru Kenyatta. Heshimu Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta hapana wa rika yako. Rais Uhuru Kenyatta alikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye alifanya kazi inaonekana. Rais Uhuru Kenyatta aheshimiwe asiheshimiwe? Rais Uhuru Kenyatta aheshimiwe asiheshimiwe? Na mimi nimemuomba Rais Uhuru Kenyatta, My brother Uhuru Kenyatta, hapana uziwa uoga, hapana nunua uoga. Uko na haki ya kikatiba kuongea mambo ya Kenya. Uko na haki ya kikatiba kuungana na Riggy G, tutafute serikali pamoja. Rais Uhuru Kenyatta, uko na haki ya kusema vile Kenya inatakiwa kukaa. Rais Uhuru Kenyatta, uko na haki ya kunipigia kura na kupigia ile mtu ambaye unataka. Usitishwe na mtu yeyote. Mimi Riggy G na jeshi yangu tunatosha kulinda Rais Uhuru Kenyatta asitishwe, asibabaishwe. Harambee! Harambee! Mimi naaibika, kuna mtu anaitwa Wetangula ameharibu bunge la kitaifa, anataka ati kusomea Rais Uhuru Kenyatta. Wewe Wetangula umefanya bunge kuwa organ ya UDA. Wewe mwenyewe tabia yako ni kama youth winger wa UDA. Bunge la kitaifa ndio inapitisha maneno ya kuumiza Wakenya. Bunge ya kitaifa imekuwa bunge ambayo haipewi heshima na mtu yeyote. Kabla uongeleshe Rais Uhuru Kenyatta, kwenda tengeneza mambo ya bunge la kitaifa. Na mimi nataka nikimalizia niulize watu ya Ilasit, naomba tufanye mabadiliko hapa ya kisiasa, si ndio? Mimi naomba tutafute gavana ambaye anaelewa shida za watu ya Ilasit, si ndio? Na mimi nasema na mimi sina ubaya na mtu yeyote. Shida yetu ni Kasongo ambaye ametufinya, ambaye ametesa Wakenya, ambaye ameua watoto, ambaye amesema vijana wapigwe risasi mguu. Mtu yeyote ambaye anatembea na Kasongo tuko na shida na yeye, kwa sababu tunasema ukitaka kuua nyoka unaua pamoja na maya. Ukitaka kuua nyoka unaua pamoja na maya, kwa sababu ukiua nyoka peke yake uache mayai, itakuja kuzaa tu nyoka kidogo. Hiyo tu nyoka tutakuja kuwa kubwa, tutakuja kuuma wewe na kuua wewe. Kwa hivyo sisi nasema wale ambaye wanatembea na Kasongo na UDA hatutaki mambo yao, si ndio? Tumekubaliana. Mimi nimekuja kuomba nyinyi kwa heshima. Nimetembea Kajiado North, wanapendekeza Senator Seki akuwe governor wa Kajiado County. Mimi nimetembea Kajiado West, kule Kiserian, kule Magadi, watu wote pale, jamii ya Wakikuyu, Wakisii, Wamasai wamesema Seki anatosha kuwa governor wa Kajiado County. Mimi nimetembea Kajiado Central, wote wameniambia Seki anatosha. Nimekuwa pale Kitengela, Kajiado East, wanasema Seki anatosha. Mimi nimekuja kuuliza watu ya Kajiado South, huyu Senator Seki anatosha atoshi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Wangapi wanasema Senator Seki apewe apewe? Mimi nataka nimwambie huyu alikuwa mjumbe hapa Katoni, rafiki yangu, na mimi sina shida na yeye, lakini niko na shida kwa sababu ni mtu ya Kasongo. Kasongo ndio anatufinya na yeye ndio karani yake, yeye ndiye anabebea yeye pesa, ile pesa ya kuhonga wa Kenya Katoo ndio anaweka. Sasa hatuwezi sema tuko na shida na Kasongo na tuko sawa na Katoo, kwa sababu Kasongo na Katoo ni kitu kimoja. Kasongo na Katoo ni kitu kimoja. Tuue nyoka pamoja na nini? Tumekubaliana? Tumekubaliana. Lakini wewe Katoo, Mungu akigusa wewe roho, uachana na Kasongo, ukuja unione tuongee, si ndio? Lakini ukiwa na Kasongo, watu ya Kajiado hawezi kubali mambo yako, kwa sababu Kajiado South Kasongo, ama iko stima, iko maji, iko barabara, uko na sababu yote ya kufuata Kasongo?
Kwa hivyo mimi niseme, na sina na ubaya na mtu yeyote, lazima tukifukuza Kasongo tufukuze na watu yake. Na mimi nimemwambia vile Kajiado ingine yote inasema, yote imekubali ni Bwana Seki. Na mimi naomba wale wote wananipenda, wale wote wanafuata Riggy G, wafuasi wa Riggy G wako hapa? Iko wafuasi ya Riggy G? Wacha nione wafuasi ya Riggy G. Wacha nione wafuasi wa Riggy G. Mimi naomba kwa heshima, naomba kwa heshima wafuasi wangu wote wakubali wakuwe wafuasi wa Seki, akuwe gavana wetu wa Kajiado. Harambee! Tena niseme kwa sababu ni mzuri, nimwambie, mlinichagua mimi kama deputy president, kweli ama uongo? Mlikubaliana na Kasongo wanitoe? Mlifurahi nikitolewa? Mlikasirika? Mliumia roho? Huyu Seki aliitwa na Kasongo akapewa milioni 30 afukuze Riggy G. Akamwambia Kasongo, pelekea mama yako, sitaki pesa yako. Huyu Seki ni mwanaume si mwanaume? Kwa kusimama na Riggy G, kwa kukataa pesa ya Kasongo, kusaliti wale watu walichagua Riggy G, kukiwemo watu ya Kajiado South. Naomba huyu Seki apewe nafasi ya kuwa gavana wetu. Mimi nikiwa hapa niseme, kijana mbunge wa hapa anaitwa Parashina, kijana mdogo. Huyu kijana Ilasit oye! Ngoja kidogo, Fuvuzela. Huyu kijana anaitwa Parashina, anaitwa na Kasongo, akaambiwa nitakupatia milioni 10 ufukuze Riggy G. Akamwambia siwezi chukua pesa yako, siwezi kuchukua pesa yako kuumiza kiongozi ambaye hana makosa. Akatishwa, akaambiwa atafungwa. Akamwambia ukitaka kunifunga unifunge, lakini mimi ni Mkristo na mimi napenda haki, siwezi fukuza Riggy G kwa sababu sijui makosa yake. Huyu kijana anaitwa Parashina, naomba kwa heshima, siku ikifika mkumbuke yeye ni kijana mzuri. Mtamkumbuka Parashina? Mimi nikiwa hapa, nimefika hapa siku ya Ijumaa. Mimi ni mtu ya kusikiza ground. Nimesikia kwa mama na vijana ya kwamba Parashina anapeana basari kwa usawa na kwa kila mtu bila ubaguzi. Mimi nimepata habari huyu kijana hana maringo, anakuwa na heshima kwa wazee, anaheshimu wamama, anaheshimu vijana. Huyu kijana wangu ni mtoto wangu Parashina. Naomba watu wangu wa Ilasit mkumbuke huyu kijana apewe nafasi aendelee kuwa mbunge katika Narok, Kajiado South. Mimi nimemwambia pahali atapotea, akitishwa na Kasongo aende UDA, mambo yake imekwisha. Nimemwambia Parashina kuja nyumbani. Chama ya Kajiado South ni ya DCP. Wangapi wanasema Parashina akuje DCP kwa chama ya nyumbani? Harambee! Harambee! Tumekubaliana. Watu ya Maa muko hapa? Wakikuyu muko hapa? Mimi naomba mkupendane. Naomba uhusiano kati ya Maa na Wakikuyu. Mimi nimekuja kuunganisha milima yote mbili, Mlima Kirinyaga na Mlima Kilimanjaro ikuwe kitu kimoja. Na kwa hivyo mimi nimefurahi, watu ya Loitoktok wameniambia Tuunganishe Mlima Kenya na Mlima Kilimanjaro, tuongee sauti moja. Mimi naomba vijana ya Wamasai, wasichana wa Kikuyu, muoane, muzae watoto, tuendelee mbele. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Mimi nataka pia kuomba wamama na wa vijana wale mgali muko na nguvu, naomba mniongeze watoto. Nataka mniongeze watoto. Watoto ni baraka. Mimi naomba kila boma, kila boma hapa Loitoktok, hapa Ilasit, watoto wakuwe sita kwenda mbele, ndio sisi tuweze kuwa sawa sawa. Naona mrembo mmoja pale ameshtuka. Wewe mrembo, hapana shtuka, kwa sababu next year nikiwa rais wa Kenya nitaregesha masomo ya bure, watoto wasome bila malipo, si ndio? Nimeona mrembo ingine pale ameshtuka. Wewe mrembo, hapana shtuka. Riggy G akiwa rais atarudisha akina Linda Mama, ukienda kujifungua uende bila malipo. Kwa hivyo Riggy G apewe watoto, Riggy G apewe watoto, asipewe? Na sana sana Riggy G anaomba watoto wale wamezaliwa na Wakikuyu na Wamasai pamoja. Mimi nataka watoto wamezaliwa na baba Masai na msichana Mkikuyu. Mimi naomba watoto katikati ya Wamasai na Wakikuyu, ndio tuunganishe jamii zetu, tushikane kama simiti. Mimi naomba tushikane kama simiti, Wamasai na Wakikuyu tukue kitu kimoja. Harambee! Riggy G apewe watoto asipewe? Riggy G apewe watoto asipewe? Wangapi wanasema Riggy G apewe watoto, apewe watoto? Bas, mimi sasa niko na viongozi na niko na mkutano ingine kubwa kule Kimana. Eh? Nani? Nani? Ati mnasema? Oh, ile mtu. Haya. Sasa huyu Kasongo mimi ndio kiboko yake. Nimemsukuma, analia kama panya imeshikwa na mtego. Nilikuwa na yeye pale Ol Kalou, mliniona? Nikamketisha hapo, nikamsomea dakika 30, akakunywa maji chupa 16. Kasongo akahangaika. Kasongo ahangaishwe asihangaishwe? Nikamsomea. Alafu kijana yangu ile ya Mau Mau anaitwa John Methu akamwangalia Kasongo, akamwambia Kasongo, mimi naitwa John Methu, mimi nakuheshimu Kasongo, lakini watu ya Ilasit, watu ya Kajiado South, mimi najua mnaheshimu Kasongo, lakini najua mnaheshimu Kasongo, lakini unajua alikuwa anajaribu pale, nimefukuza yeye mlimani, kuniletea mtu mwingine anaitwa Soprano, ile mtu ya Yesa. Mnajua mtu ya Yesa akiambiwa kila kitu na Kasongo anasema ati anaambiwa, wewe Soprano, wewe Soprano, kuja hapa, hii vijana ya Gen Z wamenisumbua, wananichora, wananiweka kwa jeneza, siwezi kubali. Teka hao nyara, piga hao risasi, ua hawa. Hiyo mtu ni bure, si bure? Ni ovyo, si ovyo? Ni bonoko, si bonoko? Na unajua Kasongo hana bahati, ati anategemea Soprano ati amsaidie. Akifika mkutano anaingia pale akipewa nafasi, ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure? Aende asiende? Aende asiende? Ya mwisho tumetangaza Operation Fagia ya kufagia wasaliti wote na takataka na kasia ya siasa. Nikisema harambee, mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, wheelbarrow, nyeusi, Katoo, Soprano na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Bas, mimi nataka